Tutoke basi mbele ya kamera tuende tu discuss home.
Bro, hata umenisaidia manze.
Tuende tu discuss home. Sasa mbona tukae mbele ya kamera hapa? Hadi unaniaibisha na it's just a normal, it's just a normal text, babe.
Nakwambia we anomu na venye nimejituma.
Sasa mbele ya kamera unataka kunigombanisha.
Hold on kidogo tu. When you see Comrade, expect nothing less than the flavor. Anyway, we have brought you good news with the high cost of living due to high cost of fuel. Tumewaletea habari njema. Ever thought of joining Digital Circle? Yeah, you heard me right. I'm talking about the first digital blockchain circle in East and Central Africa. Isn't that good news? Ladies and gentlemen, Block Up Circle is transparent with tradable shares across any market. And the best part of it, no guarantor needed in case of loans. And to add on top of it, you can use digital assets as collateral. The best part of everything, guys, is Lipa na Block Promotions brings you the best offers and discount across any product you purchase. All you have to do, guys, is very simple. Follow the procedure vile unaniona hapa. Fika kwa www.lipanablock.com, then you follow this procedure vile unaona kwa screen yako. Get started now. Continue with Google. Very simple process. You hold a little bit. Unangoja. In this case, I'll use Comrades Flavor. Use your email. Tunangoja kidogo tu. Press continue. Very simple process. And if you have fast net, it will even cost you less than 10 seconds. So unangoja ngoja kidogo tu tukiendelea kusonga. And in 1, 2, 3, boom, imeingia. Tunaanza, una sign. Then there you are. So you can copy front right hapo juu. Angalia place ya copied, you copy that link, then you send to this number. In this case yangu nimesave, but you can send it to 0790129796. Once umecopy, you paste it hapo, utume via that WhatsApp, ndio tukue na record yako. We know those who will be rewarding at least the top 10 every week. Then una refresh, you come back. To add your blocks is very simple. Press add blocks hapo vile unaiona. Any amount that you want to put is equivalent to a certain number of blocks. Then you refresh, you wait. So any payment you want to make, be it via M-Pesa, M-Pesa Paybill, via direct to send money, it's very simple. Unaweka your number and you check on the discounts. Very simple, very nice. Usingoje kuchanuliwa. Get it right now. You can use it for comrades, for those people want to enjoy discounts. Usiseme haukuambiwa. Kama si sasa ni sasa hivi. Lipa na Blocks, spend wisely, save more. Tajirika. Asante sana. Ladies and gentlemen, we are live from the streets of Nairobi and you're watching Comrades Flavor, your number one comrades, your number one channel in the city. And if in case you are tuning in for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. And I've listened to your concern. I listen to each and every one of you. There are two stories that I do cover up where we are helping the lady. Na kila kitu tunaji... Excuse? Niaje mzito? Poleni sana. Actually, nilikuwa na shoot ka advert hapa. Mmeona sura kama hii pale?
Sura kama hii. Mm.
Nisikae mwizi sana.
Mimi sijaiona bana.
Bado.
Na nyinyi ni wa Kenya bana. Mnaniangusha. Imagine nikiland Nigeria kila mtu anataka selfie na mimi, lakini hapa Kenya hata watu wangu mandugu zangu mnanikata off, mnanikataa.
Bado.
Do you watch TikTok, YouTube ama social media mko?
Yeah.
Na mjaiona?
No.
Okay, I'm a content creator. Pia busy, hata news nataka kuambia niko na 3 good news kwa nyinyi wote. One, I'll be celebrating our 5th anniversary, marking 5 years ever since we started the job that we are doing that I'm here to explain to you.
Oh, congrats.
Nimewaalika in prior, though I don't know you guys, but people begin as strangers, then they become best of friends. Hata nyinyi, I'm very sure ndio you are one strangers. Hata kama nyinyi ni sibling, kuna mwenye alitoka wa kwanza, wa pili akangoa, wakakuja wakajua wao ni mandugu na lakini nyinyi hamwezi kuwa sibling.
Ya
Hakunanga mtu tembea na sister yake. Hiyo niko very sure.
Ya
Yeah.
Nini?
Ni mama.
Oh, no.
Eh?
Napenda wanaume wanatembea na mama.
Ni true.
Lakini mimi naogopa kutembea na wangu.
Mbona?
Wangu watu wa Range Rover wachukue. Na mwingine walichukua, mimi nawatafutia wasichana warembo wao wanawachukua.
Ah. So unachukua alafu unatafuta tu mwingine.
Unajua inalingana pia. Inalingana na msee.
Labda mistari yangu pia ilikuwa down. Unajua pia si wa blame hao watu fully, hata mimi najijua.
Nilikuwa naunda advert, nimewalika in prior, will be having kukula, sijui kama mnakulanga nyama. Nyama kwa wingi. Ukisikia kuna shortage of meat, jua tutakuwa tumebook meat mingi, tunazipika, tunawalika. Tunakualika na mama, usikuwe peke yako, because hii channel pia it's based on ni family channel. Huwa tunajaribu sana kuencourage togetherness na family na say no to single parenthood. If you can avoid it, tunajaribu kuiavoid. What I'm trying to say, tuna discourage wanaume wanapatiana mimba, wanaruka mtoto, unaacha mama ana struggle na mtoto, society inaanza kublame single mother na si kupenda kwake. Ulienda vizuri ukampenda, akikwambia ako pregnant, kingdom inasambaratika. The king sasa amepotea, amekuwa sungura. So tunai discourage. On the other hand, pia we discourage women wenye do you have kids?
Yeah, we have it.
You have a kid, yeah. It looks so bad pia kuwekelea mwanaume mtoto si wake. Yeah, ziko mtoto ni wake.
Ni wake.
Huyo
Unajua hawezi jua.
Ni wake.
naye ni wangu, huyo naye ni wangu, huyo naye ni wangu.
Huwezi jua bro, watoto hufanana na watu tu. Unajua kunaletewa mtoto because umeanza kumwangalia from angle ya nyinyi kutaka kufanana.
Tunafanana huyo, tunafanana bro.
So unaangalia sijasema si wake lakini but hizo cases tumekuwa nazo Kenya. And we are also trying to create awareness ya HIV and AIDS because that is something saizi imekuwa norm na ni imekuwa culture, imeingia sana Nairobi. Watu wengi moso nyinyi wenye mmeoana mpimwi, mbona mnaogopa kwenda kupimwa? Ati sijui una trust mama, mama ana trust baba.
Sisi naye tunaenda.
Ulipimwa lini siku ya mwisho?
As in, ndo muane, kwani si lazima hizo stuff mpitie.
Au mlishapita sasa mmeoana
Inalingana na msee.
Eh.
na mnapimwa tena?
Eh.
Mshapimwa tena?
Eh.
Tushapimwa.
Gani last? Na mbona mlienda last?
Last month.
Nani aliplay?
As in for us si kitu big deal.
Like check up tu.
As in tumeimake a lifetime. Ni kama lifestyle.
Mnatafuta nini hiyo mtapata ndugu? Ni nini mnasumbua hospitali na kupimwa pia?
Tafuti bro. Tunataka okay,
Hatusumbue hospitali, tunataka tu kujua afya yetu.
Mtapata hiyo kitu mnatafuta.
Eh?
it's a normal thing.
Tano, ama kuna medic hapa, kuna mtu daktari hapa kati.
Yeah.
Kabisa.
Wewe ukweli?
Yeah. Yeah. Ndio maana sasa unajua hizo vitu as in ni kama yani kufanya
Sasa wewe unakula stock, that is the point. Sasa juu unaona
Sasa anakula
wewe skuli
mko na hizo vitu mnatumia tu for free.
store. Sasa anakula store.
Okay, for me to be healthy, I mean for me to be proud of my job, lazima ni make sure pia familia yangu they are healthy.
Wow.
So si hiyo peke yake tunafanya, kama tuseme mambo na nini minyoo hivi and such stuff. Tunaenda mpaka jog asubuhi, maybe bika jog. Unaweza muuliza pressure kidogo. So na kayang na ana kayang.
And we rhyme.
Labda mko young, unajua pia unaweza sema unakaa young na
And we
Siku hizi unapata mtu
uko young.
are young and we rhyme.
young lakini
Hmm?
Ako very unhealthy, unapata amenona vibaya ama nini.
akai young.
But naona anyway, I'm proud sana.
Ile tulikuwa tunachomoka.
Favor mnifanyie kabla mchomoke. I need some favors. Pia siwezi wasimamisha hivi na niwache bure. Si bure in terms of nitataka kuambia favor. Kwanza mnisubscribe, fikeni tu hapo YouTube. Najua mnaweza sahau.
YouTube.
Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Unajua most of the time nakuwa busy, so most of the time naingianga.
Unasema YouTube?
Trust me, utaingia hiyo channel and you'll thank me. Sijaiona watu wameregret. Comrades Flavor.
Comrades?
Flavor. Acha nionyeshe pia na yangu ndio unajua naangalia kwa mashini yangu kama mna subscribe inaniletea immediately. So on the channel tuko vizuri.
Comrades.
Mm.
Out of 514,000 amuka hata one of them.
Type, type, type.
Usijali. This is my job.
Comrade Flavor.
Actually ufai kuchoka. I get paid to do this for free. Ya kwanza, then hiyo. Naweza finya hata bell hapo notification.
Oh, ni.
Yeah. Ona 514,000 subscribers.
True, true, true. Tena umegrow.
Okay, make it.
Na tunang'ang'ana huku tunasemanga ni kifo tu ndio inaweza fanya tuchukue break.
True, true.
Hatu nini? Hatuwezi pumzike any moment soon. But pia tunaomba mkiwa na time, family time. Sometimes you as a medic, because sisi tunafanya research, sisi ni watu wa ground. Sisi hatujaingia hiyo medic field, but tuko medics in our own field too. Tunasema saizi AIDS ime increase sana na ni vitu mnaona, especially Nairobi iko very rampant and people are very careless.
Yeah, sure, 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 sure. Sure.
Hatuwezi sema si vitu hawajui. Hizi education tunawaletea, programs tunawapatia, but bado watu ni watundu. Unapata msichana anaogopa mimba kuliko ukimwi. Si mmeona hizo cases?
Ya hiyo okay, tume witness hizi, especially the young generation.
Mtu anaenda sherehe, the young generation. Mtu ameenda club, amekunywa, amechotwa na anyone. Ye bora tu Hata anaamka asubuhi anasema hata sijui nilijipata wapi, nilijipata huku. Hata akijipata Mombasa ako sawa. Area ende P2 lakini asiende kujipima. So we are trying to create awareness, to educate the, na lazima tu play hii role juu tukiassume hata si itatu affect.
To educate them. That's good. That's
And these are, we are talking about hii coming generation, current generation. Uko na mtoto ungependa aingie kwa hizi tabia zenye tunaona siku hizi. So hizo ndo vitu tunajaribu sana. Na apart from that pia tunatembeanga na hampers na appreciation kwa every county because we have a challenge tunaita county to county challenge. Tumekuwa Nakuru, tumekuwa Kisumu, tumekuwa Mombasa, tuko hapa hapa Nairobi nyumbani. Na hapa Nairobi anytime nimetoka naona watu wana misbehave, lazima nirudi, napigiwa simu, rudi Nairobi ni pabaya, umeenda huko, huku ni wasi.
Huko ndio wasi.
Na nisipotema au na nielimisha watu wa Nairobi, hizi tabia watapeleka ushago. Because watu wengi wana misbehave hapa Nairobi, wanaenda kuzikwa ushago. Ushago ndio kuna makaburi mingi kila kaunti.
Like nyi utembea kila county. Ah, that's good, that's good.
Na saa zingine tukipata familia yenye najinauo vizuri na mnakula mbuzi, ama
Ya mbuzi ya sure.
Mbuzi tunakula.
nikiwapatia mbuzi ni kubwa kwenu ina.
Mbuzi that's a daily on Saturday.
Tunakula. Yeah, on Saturday. Every Saturday.
Sasa nyinyi hata mdeserve mbuzi yetu.
Ah, why?
Juu sasa mmeikula every
Ah, hapana, kwa nini?
Si unatupea sasa hiyo tunajienjoy
Saturday.
Si unatupe tu kama appreciation venye umesema.
nayo Saturday. Yeah.
Tuna appreciating familia.
Sasa Saturday tunajishindia mbuzi.
Iwe, lazima tukitoka kwa saizi tunataka kuenda Machakos next. Tujafika Machakos, tunaenda next week. But tumesema hapa Nairobi lazima tuache familia moja kule mbuzi yetu pia. Si umeona watu na kesho ni Saturday.
In fact, kesho ni Saturday.
Kesho ndio
Actually inaingia vizuri.
Yeah.
Kuichinja tumewaruhusu. Lakini kabla tuende kwa mbuzi pia lazima mgote mafans wetu. Wajua hata ni kina nani wanakula hiyo mbuzi. Kama mnaogopa kama. Mnasema hata mna advice watu wadogo.
For me mimi sipendi kamera sana juu.
Imagine hata mimi sipendi, lakini ukisema hivyo, hii ni kama wito umeitwa na Mungu. Hii wito ukiacha lazima uhubirie watu, waambie, ambia watu, nyinyi mnaona live watu ukimwi inaua huko hospitalini, unaziona, waambie ni kubaya. Juu wengine hawaamini, wanatakanga sijui watu wangapi waambie ni kubaya huko. You are really having hard time. Ambia hata watu wa take precaution. Mami pia ambia wasichana wengi, sherehe mingi watu waache. Hii kitu inaitwa pombe haisaidii.
Awesome.
Lakini wa balance, yeah, wa balance.
Hapana, chapa tu.
Waache kabisa totally.
Kumbe isaidii, kumbe ina waste.
Waache. Haisaidii. Kwa sababu saizi unakunywa pombe, unaanza kuangalia furumbanya zingine. Kidogo inakuletea shida na mama. Mama anakuacha.
Okay, for me, unajua mimi nadeal na mambo na hizo mambo za medic sana sana, so hizo yenyewe ni mbaya. Zinaumia, watu wanakuja wakiwa wameumia.
So anaumia. Unajua huwezi balance raha. Inakujanga hivi kidogo. Leo ni tamu, kesho hivi. Unasahau hata kazi. Unaingia kazi ukiwa mlevi, unafutwa kazi. Unapata ukimwi, una regret. Ama sini advice watu mkuu, wewe na daktari unataka nikuache aje?
Ni ukweli.
Baby girl kuja tu, lazima huyu atupatie advice. Ama turudi hii side mkuu tu. Hata kama ni ambia wagonjwa watulie. Ukikuwa absent leo watakufa wote. Watu hivi aha. Straight. Acha niangalie.
Hapa.
Juu. Unatutaka kwa mlima. Hapa hii tuko sawa. Mkuu. Ambia watu wa subscribe, watu support hata tufike 1 million subscribers.
So hello guys, nimepatana hapa na Mzito,
Comrades Flavor.
Comrades Flavor. Mwende pale kwa YouTube, subscribe, support this guy, nimeona anafanya kazi mzuri and big up. Hapo nje manzee kuna maradhi sana sana, young people manzee, avoid this thing. Na kama huwezi avoid then take precaution. We tumia manzee, tumia kinga. Hatutaki kukupoteza hapa hivi. Take care. Wewe ndio responsible yako, responsibility yako.
Haya.
Yeah.
Mami?
Hello guys, this is Maureen here. Me, ingia hapo YouTube, subscribe to Comrades Flavor and share, like, yeah, comment na pia wasichana tuache stories ati let's enjoy our youths. Bado tujamaliza that verse hadi chini, but hata kama una enjoy your youth, angalia your future pia and your life and take care.
Wow. Leo ukijipima vile mnapenda kujipima upate uko positive utalaumu na
Hakuna mtu mwenye anaweza laumu.
Positive kwani itakuwa imetoka wapi? Iwezi kweli.
Itakuwa imetoka wapi? Yeah, exactly.
Ndio sasa ndio nimesema utalaumu.
But
Hiyo
Nimesema tu usiogope.
kuna kuna
swali.
Mkuu, upate uko positive, utalaumu nani wako?
Hiyo swali ni ngumu.
Mimi naweza mlaumu yeye juu najua si ni mimi na yeye ama eh.
Yeye peke yake, si ndio?
Si anasema tu.
Of course siwezi kuwa imetoka anywhere.
As in, ni wapi pengine? Ni wapi pengine?
Wapi pengine?
Ama si ni kweli?
Ni ukweli.
Na what if kama si cheat? Obvious naweza pata tuna cheating huku.
Haiwezi kama upepo ati useme tu imekaa imetuingiaje?
Ma labda
Nimejikata maybe.
Eh.
hizo probability ya hizo vitu zinakuanga kidogo. Umejikata na nini yenye ni kina nani walikuwa naitumia?
Sharp object maybe tumeshare nayo.
Umeshare na nani?
Na nani? Na tuko kwa nyumba mimi wewe na mtoto.
Nani?
But haiwezi kuwa babe.
Yes.
Sijasema mko nayo. Ni ile
Just tuseme tu ni imagine na tuache kuimagine, bro.
acha tuache hiyo imaginations, lakini how is fatherhood, bro, na kubalance fatherhood, job na kila kitu?
Yeah.
Because nimenotice hawa watu wenye wanawako kwa environment ya hospitali wengi mabibi zao wana complain, si kwa ubaya, wanasema ati time hawatupati time, oh, babe ako busy, oh sijui nini.
Wana complain mbona sasa?
Do you give your wife time?
Oh, yeah, sure.
Naona na kuangalia kikando, nitataka kujua.
Ama sikupei time, najua kwa hapa anaweza jibu.
Unanipea time.
Nitamuuliza, nitakuuliza, acha yeye aseme kwanza ndio.
Ama sikupei time. Okay, for me I try my best to balance between my job and my family. Yes. So unakapata kama weekend sana sana si yuko job, niko kwa na focus na family.
Kuna mambo za emergency, unajua saa zingine uko na side chick lakini unaekelea emergency.
Okay, emergencies ziko juu ya penye nafanya job. So unajua unaweza itwa maybe emergency ni ka weekend ka Saturday, umeenda umeshughulikia mgonjwa and such stuff. Yeah.
Mami,
Yes. Mimi.
anakupatianga time? Sema tu kweli, fungua roho.
Time ananipea. Time ananipea.
Utapata hii chance ya kufungua roho tena.
Afungue roho leo.
Time ananipea vizuri sana.
Anakupatia time, huwezi complain because most of their wives, mimi nasema vitu naona, unapata mtu anasema, "But babe, unaendanga saa zingine I even want you to stay around me."
Yeah, vizuri. I can't complain about that.
Unasema, "Oh, time this, oh, time that." Unapatiwa time, you can complain. Is he a good dad?
Yeah, he is.
A present one?
Obvious. He's a present one.
Do you ever appreciate him?
I do. I do.
Hapo muappreciate, muappreciate leo kwa video tu, amuappreciate tu kidogo tu.
Yeah, she does. She does a lot. She does a lot.
Okay, babe. I really appreciate everything. You have been there for us. For we say tit for tat, and I really appreciate that. Hujai tuacha ama hujai tulenga kwa anything. Anything I ask, you are there for. Anything our kid wants, you are there for her, and we really appreciate that.
Thanks, bro.
Mkuu,
I love you.
Yep.
many people want to venture into marriage because marriage is one hell different journey altogether. And it's a new phase that many people would always want to explore, but not very many are ready. Tell people reality, marriage inakaaje? Kwa yule mtu Gen Z anatazama anataka kuingia kwenye dimbwi la ndoa.
Okay. Marriage is not an event that you'll just enter it into it today and naishe ishe tu hivyo. Marriage is a process. Yani ni mahali unaingia alafu lazima ulearn huyo msee, umlearn, because ukiingia kwa marriage lazima ukuwe ready to learn huyo mtu tena. Si venye mlikuwa unajua kama yeye venye tuliingia venye nilimuoa nilianza start kumlearn tena, hata yeye anajua pia mimi alianza kulearn from juu unajua mapenzi ikiwa mgeni hapo, at least kuna lot of love, kuna romance nini, but kwanza after mmeshapata mtoto, kuna vitu hu change because you're now a dad to someone and you are a husband to someone.
Tukula, because you are two strangers. Someone.
Umeona? So unapata kama ni decision una make, kama ni bad decision hazitaku affect wewe peke yako, zitaku affect wewe na watu wengine wawili.
Yeah.
Umeona? Because I'm the head of the house, so kila decision na make sure nimemuinvolve pia anisupport. So ningetaka kuambia Gen Z wenye wako hapo wenye wanataka ku get into marriage, just take your time, usirush hii kitu. Take your time. Na kitu ingine bro, siku hizi unapata juu mmepata mtoi na msee, unapata that ati mnataka kuoana automatically. Getting a kid with a person doesn't mean, that's not a certificate for marriage.
Married.
Umeona? You can still get if you have already gotten. Unaona, isikuwe ni kama hiyo ndio kisingizio ati manzee tumepata tunafaa kuoana. Hapana, unaweza pata tu, lakini kama yuko ready for marriage, ndio maana unaona hii vitu ya GBV.
Inatokea because I was not ready na tumeingia na tunataka na tumeoana, mi sikuwa ready na hukuwa ready na mimi ndo napata tukisumbuana. But for me manzee, nilikuwa ready. I took my time. I was prepared enough psychologically, physically, mentally na financially, of course. So if you want to get into a marriage, be prepared mentally, physically, financially na emotionally pia.
Emotionally.
Yeah.
Wow. Ami, kuna kichwa kwa familia kweli kweli.
Yeah. Hicho ninayo.
I hope wewe si mgongo kwa hii ndoa, wewe pia unasaidia kwa kichwa.
Anasaidia.
Nikuulize, watu wengi siku hizi wanaachana sana.
Yes.
Unapata watu wamekosana kidogo, then unasikia tu si lazima, si lazima. Do you advocate for divorce?
Divorce is not necessary because ni kitu kama mko kwa ndoa, mlishaoana, mkakubaliana kukaa pamoja. I don't see any reason as to why mkikosana kidogo so unasema it's not necessary, me I want to leave. It's not a must I be with you. You just sit down with your partner, ongea na yeye, msolve kama ni kitu. By the way, wanasemanga don't involve third party or else kama ni kitu yenye inatakikana, but kama ni kitu mnaweza solve wawili, because ukileta the third party utakuwa umeharibu. So kama ni kitu mnaweza solve wawili, just sit down with your partner na umwambie, "Babe, hapa na hapa mimi haikunifurahisha, inafaa ikuwe hivi." Yeah.
Is it practical ama hizo mnasema tu theoretically juu tuko na kama ama ni
Hapana,
It's practical.
mangumi tu
It's practical.
hivyo ndio huwa tuko, ndio kwa maana tuko hapa sahi.
Okay, it's practical because naweza mtetea because nimewitness. Then as a man who have plans, you need to get a girl who understands that it's a process. Umeona? So for her, she appreciates in everything I do.
Na pia kwa marriage unafaa kuadmit makosa yako, cause ukikana ati kila time okay, umefanya makosa, then your husband is telling you.
One day kuna makosa niliambiwa unaweza enda nao kwa kaburi kama ukicheat huwezi admit. Na unaweza admit ukicheat.
Na hapo bro, hapo kwa cheating manze umenini sana bana.
But kama si kuna things zenye ziko forgivable, you can forgive.
No. You cannot forgive.
Akicheat ya acha ni kulala na mtu mwingine nje ya ndoa.
Do you know that's a decision, si ndio? Ni kitu amekaa chini akanitoa kando and then akasema, "Manzee, mimi naamua kupea hii kitu huyu msee mwingine." So that's hiyo mimi siwezi forgive.
Maybe ako na reason ya kufanya hivyo.
Akilala huko nje.
Maybe sasa
Reason gani inaweza fanya ulale nje?
Reason gani?
Bu wewe sema yako.
Reason gani?
okay, mi bado sijapata reason kwako ya kufanya kitu kama hiyo.
Unasubiri reason ulale nje.
Ah, ah, sisubiri, huyu siwezi subiri, huyu ndio final say.
Sasa tumeleta good topic. Sitaki kuwa waste your time, tuongee mbuzi. Mimi mbuzi, kati ya kazi nafanya nikikuwa honest, ni kuangalia to fish out the bad in the marriage, to fish out those who are pretending, who pretend to be good in marriage, kumbe they are bad. I'm looking at your phone, natafuta ya bibi yako. Tukipata uko na side chick kama side guy, sahau hii mbuzi. Tukipata mko sawa, tuongee mbuzi. Because you know yourselves, mnajijua, unajua it's very easy to lie that hauna mpango wa kando, lakini simu unasikia mpango wa kando, labda umemsave syringe ama Elastoplast
Mm.
ama fundi wa viatu.
Muuzaji wa makaa.
Mnajua vile mnasave hao watu. Siku hizi pia mmeenda digital, mnawasave hadi mother in law.
So as in what do you want?
Kuangalia tu message.
Unaweka simu.
Hai, the last time niliangalia mtu mwenye anapewa simu ni fundi wa simu.
Huyo kwanza ndio fundi wa simu tutaangalia wa kwanza. Ni dem ama boy?
As in nasema mimi mwenye napeanga simu yangu sana sana ni fundi wa simu, sijaipata stranger ananiitisha simu, so bro.
Ah, sitakuwa stranger hata hii nitakuwa ushike. Tunaangalia tu message, tunaambia mami kama kuna mpango wa kando jipange mapema.
So
But sie naye huwa na hakuna kitu namficha, najua password yangu, najua yake like
Ah, hiyo tu ndio beti ya mbuzi.
but pia naweza penda kujua yake.
Hiyo najua. Si unaona?
babe ni trust.
Ah, asante,
Anakutrust but eh?
Babe.
asante.
Naweza penda pia kujua.
Unajua hata nyinyi wanawake mnakuanga na kaspirit ya kutaka kujua simu ya mwanaume. Hadi mnajuanga password sana ya wazee, lakini wazee waangaliangi simu zetu.
But mi naye najua yangu.
Eka password tuanze na yako.
Hakuna.
Hata ni amesema ladies first.
Tuanze ladies first, ndio?
Acha wewe toa yako. Mbona unasema
Amesema
Mimi nitatoa yangu.
ladies first na yako?
Okay, ona yake ukiangalia basi pia yangu utaangalia.
Guy, babe, usikuwe hivyo.
lazima.
So,
Naangalia zote si nyinyi ni one family.
Ai, mbona
but wewe ni boy child. So ya boy child ukiangalia.
Ah, hakunanga kupenda.
mbona si trust? Okay, acha ni hakuna kitu, hakuna kitu na delete.
Kwani kuna nini una delete?
Sina mwekea password.
Hata mimi niongee tu na watu wangu. Ladies and gentlemen, confirm from your gadgets.
Hey bro.
Umesubscribe. Na tafadhali, I'd like to urge men and women out there. If you get a chance with your partner's phone, Tafadhali usiangalie until you find a certified sanitizer like me who has certificate from the government to check those phones, because utaenda uangalie, utarealize watoto si wako, utajinyonga ukufe bure, uachie mtu bibi yako amkulimie.
Unataka But sisi tuko clean.
Tafadhali, not unless you are publicly before the camera hapa with a certified researcher ndio uangalie simu ya juu ni noma hii ni mbaya guys. Meanwhile, subscribe, road to 1 million subscribers, then you will see us in Pretoria, Johannesburg, Cape Town. We are coming to South Africa. Si mimi nimesema, ni watu wamesema huko ukedi pia ni mbaya, sijui ni ukweli ti ni South Africa.
South Africa, no, I've not been in South Africa, but nilikuwa US.
I've just been told, sitaki kuharibu nini US pia ni mbaya.
Yes, I've been there, but okay, sijaiona, siku interact no.
Ulionja mzungu?
Nilikuwa nimeenda kikazi tu bro.
Kikazi.
Eh.
Hakuna mzungu,
Nasema ukweli.
Okay.
lakini najua huwezi sema hiyo kama alionja mzungu.
Tutajua tu. Sababu tu simu yako pia wewe.
Nilikuwa si yangu amesema ataangalia, si amesema lady first.
Naangalia zote, ama acha niishike basi, acha tu niishike. Labda alikuwa anawaonja huko US,
Yes, okay.
Yes, mpe. Mbona unakatilia simu taki
acha niishike
Skatilisi ume
mpe?
sababu ako na mimi road to 1 million subscribers, na usiangalie simu ya bibi yako ama bwana yako without my presence because it pains. Hebu imagine mtoto mwenye unadhani ni wako si wako, ukinotice ka siku kuna watu wako na hasira wanaweza chinja bibi.
nini ni mbaya. Alafu ikwe
Sitaki mkufe juu yangu. That is why si uziangi watu ati ADC, if you know you know. Road to 1 million subscribers. Weka password. Unatuma password kila pale.
hii bado nishike, nikushikie.
Si anajua.
Wewe shika.
No.
At least wewe pia uzoee hii kazi ya street.
Yes, sijazoea leo kazi unajua sijazoea bana.
Si unashikanga masindano. Sasa shika simu leo.
Yes, ndio kushika simu sijazoea. Kwa nimeogopa naye. Kwa sawa.
Hakuna, usiogope, tuko sawa. Hakuna kitu.
Sidhani naiba simu ya mama ni vitu zangu ndo naeka. Naitwa ADC. Kuna mtu tumia hii simu mami? Afu unatulia kidogo.
Hakuna.
So usituambie ulipatia Fatuma, Fatuma, Zuhura, Zuhura, Wangeshi, Wangeshi.
Maybe yeye.
Ndio saa zingine
Hayuko.
My excuse mingi mingi, my excuse mingi manze.
ukishika mtu excuse inakuwa mingi. Na in case unataka kukojoa unasema mapema, mtu anakojoa tunaangalia ni moto.
Yeah, true.
Haya. Na mtu alijikojolea. Wengine washaifanya hata vitu ni moto.
Hapa tu.
Unajua saa zile unatafuta honi, unapata bibi yako ameandikia jirani ya mhoni, unasema oh.
Oh yeah,
Sasa saa zile
Jirani anakugongea.
what the fuck.
unajiaminingi ati you are the best in bed. Mimi niliacha hata kujiamini hivi. Honi naona ama safurahia. Did you come inside? Hana. WET, wet. Hana. Kuna tense.
Ah, ah, niko sawa.
Sawa.
Pretend.
BNB. Sawa. Lodging. Labda mbaba amempeleka. Sawa. FUC. Uko sawa. Kila kitu lazima tuende nayo mmoja mmoja.
Lakini yangu ukiangalia upate patient, unajua patient so anaweza kuwa mgonjwa.
So watu pia.
Mbona unatafuta excuse unasema hivyo?
Asitafuti excuse, nitaangalia tu maybe.
Unless sio huyo patient wako.
Maybe patient pia kuna venye unaweza mhudumia sana.
Hapana, no, usichukue personal.
Naambia okay, nishakutibu tuingie huko. Najua mnakuanga na karooms huko huko so kama mnamalizia. Hakuna kitu.
You are progressing well. Sijali. Moan, maybe you are moaning, jirani akakusikia. Squat. Zile zenye daktari ataumia. Tajua hapa udaktari hata pia ukifanya surgery kwa hii simu sema squat iko sawa hiyo.
Mm?
Sitasema ni squat.
Babe hiyo umeangalia
Hadi hizo ni kidogo P2. Ya ishindi abortion. Abortion. Affection. Effect. Hapo sex credit ka hiyo si mbaya. STI.
PI tena. No.
Infection. AIDS. Positive.
Hayo niko clean, hakuna kitu hapo.
Raw. Hapana tu Rollins.
I hope si alikuwa anamuuliza you went pro Role.
Ah, ah, Rollins ni brother yangu.
Ite brother Role.
Rollins ni brother yangu.
Kwani hujui brother?
Oh, Role. Role sawa. Hapo nimekajua.
Unamjua kama Role.
Role. Jose anamuita Rollins jina ya official bana, na mimi sijazoea hivyo bana.
Na tuangalie, karibu ni confuse P2 abortion pregnant. Wait, nilisha fuck, nilisha. I was not ready. Kidogo kidogo tu.
Ha?
Kidogo tu, kidogo tu, relax. Kuna vile mimi hucheza na masimu. Niweke password daktari. Daktari eka.
Haya, yeah. Hii kitu lazima ifanyike ever. Lazima unataka babe.
Mi niko clean.
Babe unataka yangu?
Nitawapatia results.
Yes.
Results zinatoka kama KCSE results.
Ah,
Unataka wapi?
Hii ndio tunaandika out from the patient ward to the morgue direct. That doctor could not believe that he himself was also dead.
na hiyo light mtu anaona kweli. Umeweka light kidogo, hiyo ni
Usijali, hii miwani kata na recorder ina zoom.
yeah.
Eh, msee.
But tuko sawa.
Niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Sasa tuende kwa Oni. No results found. No results found. Wait. No results found. Squat. No result. Ama natafuta vitu tumiangi na BNB. But naona mtu amesave Sara BNB. Hiyo ni nani?
Sara BNB unajua huwa tuna ni kama venye nilikuwa Kisumu.
Mhm.
Ana bookingi BNB, ako na BNB.
Simu
In fact she owns the BNB.
Hakuna.
Hata ukimpigia, she's the owner.
Really?
Ana own. Wallahi. So, as in tukienda kama Medics anatupe discount.
So unaendanga BNB kufanya nini?
Hey, hey, like it.
Eh?
So mkienda Kisumu mnalala BNB.
Kuna kuchita tuwezi pata evidence but ni sawa.
Wallahi bro, unajua unataka kufix bro.
Sitaki kufocus. Endelea, endelea. Bado sikuwa nimeendelea. Niweke tu password. Hapo kwa Sara BNB acha.
Angalia messages za Sara.
Nimefungua. Ni calls tu hawaongeangi, hawatextiani. So sijui.
Okay, hata yeye anajua nilikuwa nimempea idea
Unasema nini na Sara?
Sara, if you're seeing us,
ya kuanzisha.
Sara.
just hope. We just hope.
Nilikuwa nimekupea idea ya kuanzisha BNB.
Ro.
Mm.
Kwa ile ni hao ya LB.
Kitia from our, CD,
Kuna kitu hapo bro.
Tutajua tu.
condom,
Angalie Pitu anaweza kuwa ameambiwa alete Pitu.
abortion,
Kujia Pitu babe.
vitu.
Maybe amefanyia mtu abortion girlfriend.
No. Abortion nimeona iko. No. Ready. I was not ready for it to test it. Ready to unlock myself. Ready. Perfection is ready. Ready to find out. Be ready by nini. Ni sawa.
It's okay.
Ah?
Bado.
Ni buida msee.
Tadi na take time aje.
Infection. Affection. Sasa tuangalie babes. Babes tunaona mmoja. Kuna mtu alimuita babes lakini haku reply.
Nani?
Babes ama Peps?
Babes. Lakini huku
Nani uliitwa babe?
Peps.
babes ya BEBS.
Babes. Wacha kuruka.
Lakini haku reply. Anaitwa
Niende alimuita.
huyo ndiye amemuita.
Ndo ameniita, ndo ameniita, ndo ameniita.
Na mbona amuite babe?
Amemsave Candy, so sijui.
Na mbona amuite babe? Kama kuna
Au ni dem I think we were in high.
Utasikia tu amemcrushia tu.
Ah, dude, sijamcrushia.
haiwezi. Mi siwezi text tu mwanaume ati babe.
No, we went
Candy, amemtoa tu babes.
Kama hakuna anything.
to the same school, eh?
Mm.
Aha.
The same medicine school.
Aha.
So sijui mbona niite hivyo.
Ah, na umemsave hadi.
Okay, I don't know mbona.
Kendi.
Babe, surely.
Uko sure nimemsave bro?
Mbona Kendi?
Si ndio umemsave Kendi?
Si ni Kendi? Na kama hujamsave na mlienda shule pamoja na hujamsave aje na umemsave?
Surely.
Ndo nimesema, umeona kama nimereply.
Haja
Okay, hata kama huja
Nimereply.
reply lakini sasa
reply, mbona kuna that audacity ya kukuita babes?
Na bro mzee. Okay.
daktari sikuoni vizuri.
Tuambie tu ukweli.
Daktari sikuoni vizuri.
Okay, we went this with the guy, the girl, the same school. So sijui mbona anaita babes by the way.
Hapana.
Lakini ndamkataza maybe.
Ai.
Hata sasa tutamwambia aendelee. Weka password. Sasa wewe chunga sana huyo, eka password.
Kwani tena unaangalia yangu?
Hakuna kitu nilikuwa nataka kuulizia tu. Ni kitu tu.
Sana.
Ah, okay.
Nimeshika simu yako.
Kuja hivi kidogo. Acha tuongee tu kidogo wewe kiwanaume.
Na mimi.
Kuna kitu mbaya?
Ah, unadhani hata atapati hiyo mbuzi aje tusipoongea kando?
Ada.
Kaa tu kiasi. Sitaki hata asikie. There is a guy.
A guy.
Unaona ameseviwa aje?
Anti homicide DCI Kiambu. Ai.
Unaona vizuri?
Homicide.
Homicide DCI Kiambu. In last month of 12. Please, I don't pick strange numbers and kindly stop bothering me with calls. I'm somebody's wife na nitakublock mjinga wewe. Bibi yako ametext huyo mtu wa homicide. Bibi yako akasema this is DCI Mbogwa from homicide department and I hope you are Lucy. We have tried reaching you from the past 2 weeks, but you are dodging our calls. You are dodging our calls. You are required to report to your nearest police station, DCI department, concerning the death of your alleged lover, Mr. Azuma Kidimbi Moshemi, which occurred at his rural home in Kimende.
Sure.
CCTV footage shows you are the last person there and several intimidation texts drawn from your phone number 0718 95 43 Papa, registered under your ID number 18 95 43, sitaki kuisema yote, blah blah blah.
07? Hiyo namba hata si yake bwana.
Registered under your ID number 332156, sitaki kuisema yote. Bearing the name Lucy Maina. Hiyo ni jina yake.
Lucy man.
Kindly make our work easy. Bibi yako ni kali mcall, sijui aliongea nini, alafu amemtext, "Aki please, is there anything I can do, officer? Imagine I am an orphan. Hata saizi I'm just surviving and hand to mouth na watoto wawili wenye hata hawana wazazi. I can't afford to leave them in orphanage. The truth ni it was only Viagra, nothing less.
Shit.
I'm ready to do anything, please." Jamaa akamwambia ungeshika simu things zingekuwa zimeavoidiwa. Call me through Telegram via this number 0789 521 blah blah blah. Don't text me hapa tena, alafu delete these messages, this number too. Text direct up. Sawa, thank you. That was the last text. Is she Lucy Maina?
Yes, the one.
Viagra zinafanya nini hapa?
Cheki huyu naye.
Kuja kuja tutumulize. Are you Lucy Maina?
Yeah. Na nini?
Aina re.
Huyu nani sijui nini kuna kwa DCI amekupigia simu.
Design gani? Design gani amenipigia simu? Kwana
Usilete upuzi hapa.
sasa nakuuliza ni design gani unaniuliza? Wewe mnaenda mnasoma messages huko kwa simu yangu.
Hii nini? Kwani si ni simu yako hii?
Si ni simu yangu?
189, kwani uko na namba ingine?
Hakuna, si ni hiyo tu babe, unajua.
Hii sijiba kama maviagra hapa.
Viagra umesoma wapi?
Wewe cheki usilete mchezo hapa.
Sasa mchezo gani babes na sasa mnaenda mnasoma vitu huko na hata mimi sijui ni.
Mpatie asome ama tukusome?
Bishika. Kwani nini?
Should we read it for you?
Mimi sijui hizi zimetoka wapi. Hizi vitu umetoa wapi?
Umetoa wapi na iko kwa simu yako?
That one doesn't matter. Si ni simu yako.
Sasa ni simu yangu, mimi sijui hizi vitu zime.
Are you Lucy Maina?
Yes, I'm Lucy Maina, but I don't know.
Do I look like a fool?
You don't know.
Do I look like a fool?
So do I know your name kama Lucy Maina?
You are not a fool, but hizi mimi sijui zimetoka wapi.
Hebu weka password hapo tuambie. Na unajua ukitupima na hizi ni vitu serious, unasema hujui zimetoka wapi juu mimi I won't be part of it na sita kutetea.
Shit.
Sasa mimi sijui.
You deleted these messages
Mimi sijui. Hakuna message nimedelete.
from trace. Is your ID inaanza na, acha mimi nikuulize tu simple kwa ID yako inaanza na 3321.
Yeah.
Hiyo ni ID yake, hiyo ni namba gani? Hiyo 07?
Hii ni 0718.
Kuna simu
Tulia.
Sasa babe, nini una jam na hizo messages si zangu, hata sijui zimetoka wapi.
nyingine?
Sasa ni mbona una jam?
Cheki na jam juu tunaongelea about sijui death hapa, sijui Mr.
Death ya nani tena?
nani? Hebu kiasi.
Tena unipatie, nataka kuconfirm kitu.
Ati ya Zuma sijui. Shit. Cheki, unajua usilete mchezo.
Sasa mi sijui.
Tena kuangalia. Namba 07189543 sehemu ya mwisho ukienda kwa M-Pesa hapa, kwa M-Pesa hapa inaleta Lucy Maina. So is it a coincidence? ID yako ni hiyo, jina ni hiyo, then hujui ni nini?
Mi sijui zimekuwa.
Na hiyo si namba anatumianga?
Sio anatumia, acha kunipima.
Na mi sijui babe, umetoa hizo vitu wapi?
So you have two phones.
Basi wewe ndio umeshika simu umetoa hizo vitu wapi? I don't have two phones.
So nijue namba yako, nijue ID umeregister
Ametoa wapi na hii ni simu yako? This is your phone.
Na sienda amekuwa akifinya finya simu hapa, maybe ameweka vitu zake
iko indicated.
Wewe usinipime.
hapo babe. Babe, so now you don't trust me.
Don't babe me. Hii sijui ati miss.
So you're shouting at me, don't babe me. Sasa hizo babe, surely.
We are talking about death here. Sijui
Babe, mimi sijui ametoa wapi.
Okay, V!agra ilitoka wapi?
we cheki.
Mimi sijui.
Cheki.
Mimi nakuuliza ya mwisho, mimi sitakuwa na kutetea. This is a serious thing na inakuwa recorded, wewe unadhani ni jokes.
Cheki, usilete mchezo hapa. This is an offense bana. Hii ni offense bro. Sijui ati Mr.
So babe, una jam kitu.
Mpaka unatafutwa. Kwani nakaa na nani kwa nyumba?
Kwani babe sasa hivi unijui? Hizi miaka zote tumekaa na wewe 3 years unataka kusema tunijui.
Bro.
3 years unataka kusema unijui?
Have you killed someone?
No.
Shit, hapa inaonyeshana ume ah.
Mr. Zuma ni nani? Cause hii ni clear na utatrakiwa tu na bro, unaweza kuishi na gangster na
Sasa wewe gangster na hizo mimi sijui amezitoa wapi. Simuulize ndo yako hapa kwambia hizo messages ametoa wapi.
This is your phone.
Jo,
This is your phone nani? Acha kunibeba ujinga. This is your phone.
babe, lakini si unatumianga simu yangu unajua hadi password.
hadi alikwambia delete messages na delete this number.
Tume
Anaangalianga hii simu yangu hata akitoka job anaiangalianga.
189. Cheki. Unajua hapa tunaongelea nini? Uma bro anajua nini tunaongelea. Unajua this is a death. Huyu sijui Mr. Zuma sijui mmekuwa na yeye wapi? Sijui ati Kimende. Bro mzee huyu dem atanishikisha mzee.
Babe, si basi.
Atanishikisha. Saizi ni gani?
Babe, si just a text.
A text. Unaongea. Cheki, acha upuzi wewe.
Hapana. Babe, si tufanye hiyo basi.
Tufanye nini?
Tutoke basi mbele ya kamera tuende tu discuss home.
Bro hata umenisaidia manzee.
Tuende tu discuss home. Sasa mbona tukae mbele ya kamera hapa? Hadi unaniaibisha na it's just a normal text babe.
Nakwambia we anomu na venye nimejituma.
Sasa mbele ya kamera unataka kunigombanisha.
Hizi madem hata huwa zi appreciate. Ni huwa mu appreciate.
Like seriously babe.
Hii ni ufala msee. Hii ni ufala. Hii ni ujinga. Bro acha mimi nini? Hii ni ufala hii. Huyu dem mimi siwezi kaa na yeye nyumba moja. Huyu ni kama ameua msee.
Sasa unataka niende wapi kama huwezi kaa na mimi babe?
Wewe hebu niko ona siko hapa Kasarani, umetoka hapa umeenda mpaka sijui Kimende. Sijui cheki nini happen.
Okay.
Najua si
Si kime babe, mi
What happened? What were you doing in Kimende?
I just want to see her.
Then what happened yenye CCTV imekucapture?
Mimi hata si maybe kama kuna unajua kama apartment kuna
Unajua usipojua utasema hizi vitu police station.
manzee
kwanga na
Okay.
acha ufa.
CCTV maybe venye niliingia.
Utazisema police station kama unazitafuta, mimi na hand
So
Unaona kama hii, ama unaona kama hii kitu ni ufala tunafanya hapa.
over vitu.
babe, si ufala.
Nipige picha basi. Utazisema police station.
Acha kupiga piga piga msee, utamshikisha msee. Ha? Hii sasa ni nini?
Na babe, tuongee basi tutoke mbele ya kamera tuende to discuss home.
Hii ni upuzi gani? Tunaongea wapi? Tu discuss nini?
Remember we have a kid.
Tuna discuss nini? Kid mimi ndalea bana. Mimi siwezi ishi na mtu mwenye anaweza niua manze kwa nyumba.
Sasa unataka niende wapi? Mimi sasa nakuwa aje?
What happened? Okay, what happened ma'am? Kitu inakuwa recorded.
Mimi nilienda tu kuona friend huko.
What happened between you and huyo mzee? V!agra inafanya nini kwa hiyo story?
Bana mpaka umekuwa kilala na wazee.
Babe, umeona wapi nimelala na mtu?
Kwani V!agra inasema nini?
Babe, hiyo maybe ali confuse text. Maybe
Ona usiniconvince bana, usiniconvince.
Bro,
Wewe acha kunishika bana.
babe, maybe it's just a normal.
Usinikaribie, si unanijua, unanijua.
Usifanye hivyo. Babe, please, please, please.
Acha kunikaribia, acha kunishika, acha kunishika.
Babe, please.
Acha kunishika bro.
Babe, sasa leo ni nini? Si tunaweza discuss home.
Tuna discuss nini mtu akiwa ame lose nini?
Okay, basi isifikie okay,
Ati kwani umekuwa ukilala na mzae?
hapana, si hivyo.
V!agra ni ya nini, imetoka wapi? Then watu umeonekana kwa sisi. Sasa hizi ni mama, sasa unaniingiza kwa nini wewe?
CCTV Babe, please. Twende tuongee, tufanye hivi. Twende tuongelelee home.
Ah, wewe acha kunishika, acha kunishika.
Remember we have a kid.
Acha kunishika manze.
Please. Jennifer needs you. Please, let's go.
Acha usiniconvince.
Basi sasa
Huruma imeisha, usizime, usizime nani, huruma imeisha.
zima kamera tuende tuongee home.
Ukiniambia ukweli tu.
Huruma imeisha.
Maana nakwambia kitu inakaa light na hii, this is a very serious thing.
Huyo anajua ni offense gani hiyo?
Unajua kama una textiwa from the homicide department ni kitu serious.
Mpaka CCTV ilikuona, mlikuwa wapi?
Si ndio nasema basi zima kamera tuongelelee kitu nyuma ya kamera.
Did you kill someone?
No.
What happened? Do you have another phone?
Zima kamera.
Nataka ukuwe too honest. Mimi nitakusaidia. Do you have another?
I have only one phone.
Hiyo namba ingine ni ya nini?
Wewe cheki, unajua nini tunaongelea hapa bro? Unajua nini?
Hiyo ni serious thing.
Babe, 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 please,
Wewe cheki, usinishike. Cheki, hebu toka, usinishike, unasikia?
Be honest.
babe.
Usinishike.
Be honest usaidike.
Wewe.
Babe, please.
Do you have another phone, mami?
No, I don't.
Do you have another number? Unajua unadanganya na zinaonekana. Okay, hiyo yenye iko na Telegram ni gani? Because hii haina Telegram.
Mpaka amemwambia si hapa ona mpaka ameapologize.
Okay, babe, I'm ready to talk. Babe, I'm ready to talk.
Ni kumaanisha waliongea na yeye akamwambia alifanya hivyo.
Babe, usiniache.
Sasa hii tutafanyaje?
Ona, babe, tuongee.
Ongea sasa basi.
Ah,
Si basi uzime kamera tuongee.
Kamera haifanyi, we ongea. What happened?
It happened to once, babe. Na
once once.
What happened once? What happened once?
Cheki, mimi naenda bana.
please, babe,
Acha kunishika, acha kunishika
Ebu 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 ebu
babe, please.
bana.
atuele what happened?
Cheki, ambia huyu dem aache
What happened?
It happened to once, babe.
kunishika.
Please forgive.
Usimshike. Okay, what happened?
Acha kunishika, ndapandisha hapa hasira.
What happened once? What happened once? Nini did happen?
I need to.
Nani akakuita?
Then
Nani wewe
okay, alikuita, then what happened?
Okay, venye aki babe, please.
Sema tu what happened.
Sasa si basi tutoke nyuma ya kamera. Twende
Kamera
cheki,
tuongelelee.
irecord.
hatutoki.
Twende basi home, twende home.
No, don't babe
Kamera irecord.
Mwambie twende tuongelelee home.
me right now.
Kamera iko off, hata ndio amekuambia what happened. What happened? Sema tu juu unajua uko mbele wanaweza
Shit.
Babe, basi utaniforgive.
kukusumbua. Hata sema kwanza ndio nitamuongelesha.
Wewe usiniambie mako forgive gani?
Wewe amejam, I know him.
Ah, eh.
Then sema what is it? What happened?
Wewe cheki, mimi naweza toka hapa.
Uliitwa nini once? Huh?
Ona, tulikuwa tu
Yaani unalala baka na wazae. Juzi tu sijui umeniomba sijui udema appreciate.
Babe, si nilikuwa nimekwambia si nilikwambia story ya home ya shamba.
Maji najituma manzee mpaka nilimwambia siku anaenda job akuwe anakaa hapo hivi na mkidi. Bwana, hizi ni mambo gani anafanya?
What happened, mami?
Cheki, mwambie cheki, niondokee.
Please, let's go and talk. Let's go and talk home, please. Let's babe, please.
Niondokee manzee, hiyo
What happened?
Someone is.
hizo vitu mimi siwezi fanya.
Si wewe wacha tuende tuongelelee home.
Sawa.
Wacha tu babe, okay, okay, please.
Tunaongelea home nini bro? Hiyo kitu ni serious.
Ona, I'm ready to talk but tuende tuongelelee home. Babe, please.
Hii hatuwezi ongelea home bro. Mi yenyewe mi cannot deal, siwezi deal na hii.
Mi kazi iko kwako.
Siwezi deal na huyu dem, anaweza hata niue, unajua?
Babe, surely. So hizo miaka zote mbona nisikuue hizo miaka zote sasa ndio nikuje nikuue surely.
Ikiwa umelala mpaka na wazee. Sasa ndio nimejua na deal na nani? Sasa ndio nimejua na deal na nani?
Babe, 3 years.
Wacha kunibabe, wacha kunibabe. Wewe niambie tu kama hii kitu ni ukweli ama ni zile manini zako unafanyanga za TikTok.
Mbona
Eh?
What happened, mami?
Okay, it happened once then akatumia hiyo V!agra.
So ni kumaanisha una
Kabas. Babe, it happened.
Chinga eh. Huyu jamaa kona hiyo nini bro?
Usimpige, usimpige mkubwa, msimpige yake.
Acha ufala.
Babe, sasa unataka kunitu.
Oh, usinishike, usinishike.
Usimpige.
Hii kitu bana, hii kitu itatuletea shida msee.
Hii already ni noma because this is a police case. Lazima ifike tu kwa polisi. Sasa mimi sasa siwezi acha.
Babe, please forgive me.
Homicide, hello. Ah, shit.
Babe, babe,
Acha usinishike.
So wewe uliuana ama alitumia ukiwa na yeye?
alitumia tukiwa.
Na huyo DCI mwenye nini mliagree nini sasa? Mnaongea na nini Telegram because your wife has another phone. Ache huo. Hiyo simu ingine unaweka unaiwekanga wapi hiyo simu?
Hiyo namba ya 0718 ni ya nani hiyo? 189.
Okay, babe. Wacha tusinisha kuambia babe twende tumalizie home.
Ndio mdema asinishike. Tumalizie home tu. Mimi siwezi enda naye home.
Si so unataka nini?
Siwezi enda na yeye.
Unaficha simu ingine wapi?
Uko baka na simu nyingine. Hiyo si 07 sijui 180 what?
18.
18 189.
Hiyo simu unaficha wapi?
Okay. Nilipeanga Sharon ananibebeanga.
Hapo uko na siri mingi. Mkubwa, kazi kwako. Mimi bibi yako ako na masiri mingi zenye hata mimi sijui ni nani.
Ona.
Sasa niko na siri mingi ni hiyo tu once ili happen tu once babe.
Mimi siwezi fanya hiyo upuzi, wacha nikwambie. Cheki hebu toka, usinishike.
Babe, babe, remember to we have a
Ona kid kitu gani wewe toka cheki buda.
Babe, please, babe, please, usiniache. Babe, please, babe, please.
Acha mchezo wewe, acha ujinga.
Babe, please.
Hii kitu mimi banze siwezi ishi na huyu mtu.
Babe, usiniache. Babe, usiniache.
Wewe acha wewe niache bwana.
Babe, please.
Hii kitu wewe.
Hii kesi yako ni noma.
Babe.
Umeua mtu bana.
Babe.
Kesi yako ni noma.
Sawa, si hata pia ungecheza chini sana ameenda.
Unaona hiyo ni kesi. Hiyo ni kesi.
So we have a kid, so mimi nitafanya aje? Babe.
Endo msimamishe tu. Nakuja tuna solve hiyo kitu. Hiyo ni kesi kubwa sana. Endo msimamishe tu. Mfuate. Wenyewe tunaona vitu kwa street. Kati yetu hiyo kitu tafadhali.